Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali kufuatia uteuzi lakini pia utenguzi ambao Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan ameufanya usiku wa kuamkia leo na Paul Makonda akiwemo ndani, yaani katika mkeka huu mpya na Paul Makonda yumo. Leo Jumapili Machi 31 mwaka 2024, Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwapanga wasaidizi wake kwa kuteua, kutengua na kuwahamisha wengine, lakini leo gumzo ni Paul Makonda, yaani miongoni mwa walioteuliwa ni katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa CCM Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Makonda amehudumu nafasi hiyo takribani miezi 5 tu na aliteuliwa na halmashauri kuu ya CCM Oktoba 22 mwaka 2023 akichukua nafasi ya Sophia Mjema. Paul Makonda anaweza kuwa amehudumu muda mfupi zaidi kuliko watangulizi wake kwenye nafasi hiyo kama Nape Nnauye, Balozi Humphrey Polepole pamoja na Sophia Mjema. Paul Makonda amewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam enzi za utawala wa awamu ya tano kwa Rais John Magufuli. Utenguzi wa leo Jumapili Machi 2024 tarehe 30 umemfanya Paul Makonda awe gumzo, kila mmoja akizungumzia nafasi ya Paul Makonda ni kama ameshushwa cheo, lakini pia wengine wakienda mbali zaidi na kuelezea sababu iliyopelekea Paul Makonda kushushwa cheo, yaani wakidai ya kwamba huenda maneno haya ambayo Paul Makonda ameyazungumza siku za hivi karibuni ndiyo sababu ya Paul Makonda kutolewa katika nafasi ambayo alikuwepo nafasi kubwa zaidi na kupelekwa kuwa mkuu wa mkoa. Kigogo 2014 wa mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter ameandika mambo mazito na akifurahishwa na utenguzi wa Paul Makonda kutoka kuwa katibu wa itikadi na uenezi, lakini pia na kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Lakini pia mwingine ni Maria Sarungi, wakili msomi Boniface Mwabukusi pamoja na Mdude Nyagali, bila kumsahau Imanus Mwamakula ambaye ni askofu, naye ameandika mambo mazito. Moja kwa moja tukianza na Mwamakula, askofu ameandika Makonda kula Pasaka na Lema Arusha. Wakati Yanga wanafurahia sare na wapiganaji wa Mfekane, Zuhura Yunus alikuwa anaandaa mkeka pale Magogoni, lakini kumbe ile nafasi ya katibu wa uenezi na itikadi wa CCM Taifa ilikuwa ni daraja la kumpeleka Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Je, nani kuwa mwenezi wa CCM Taifa? Je, nani ataendeleza ile nginja nginja mpaka baharini ya Makonda? Je, una neno gani kwa Paul Makonda na Godbless Lema? Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Mwanakondoo ameshinda, tumfuate Askofu Mwamakula, Dar es Salaam tarehe 31 Machi 2024. Hiki ndicho alichokiandika Askofu Mwamakula, Godbless Lema pamoja na Paul Makonda sehemu moja. Lakini pia wengine wameenda mbali zaidi akiwemo Maria Sarungi pamoja na Boniface Mwabukusi wakidai ya kwamba alichokiongea Paul Makonda siku za hivi karibuni ndiyo sababu. Boniface Mwabukusi ameandika, huu ndio ukweli, tuko awamu ya tano sio ya sita. Je, hiki ndiyo kimemuhamisha Makonda na kumfanya akawe mkuu wa mkoa wa Arusha? Kwa nini viongozi wa CCM walio hai wanajitahidi kupambana na hayati Magufuli? Hayati aliwakosea kitu gani? Je, ni kauli gani hiyo ambayo aliiongea Paul Makonda?
Moja kwa moja tuitazame kauli hii ambayo wengi wanaamini ndiyo iliyomfanya Paul Makonda kutolewa katika nafasi yake. Paul Makonda katika siku ambayo ilikuwa ni ya mapokezi ya ndege mpya, yaani siku 5 zilizopita, Paul Makonda alisema huwezi mtenganisha Rais Samia Suluhu Hassan na JPM. Akiwa katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa CCM Taifa, Paul Makonda amewataka wale aliowaita wanasiasa uchwara wanaojipendekeza kwa Rais Samia kwa kumtenganisha na mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli kuacha mara moja tabia hiyo, kwa kuwa viongozi hao wote ni kitu kimoja na huwezi kuwatenganisha. Akiongea jijini Dar es Salaam wakati wa mapokezi ya ndege mpya ya Air Tanzania, Makonda alisema, Mheshimiwa RC Chalamila hapa amenifurahisha kweli kweli. Kuna kasumba ya ujinga unaoendelea wa kutaka kumtofautisha Dr. Samia na Dr. Magufuli. Huwezi kuwatenganisha hao watu na viongozi wengi wanafiki wanaotafuta kujipendekeza kwa Dr. Samia. Kila wakipata jukwaa wanataka kumfanya kama Dr. Samia sio sehemu ya Dr. Magufuli. Kama msemaji wa chama CCM, kila anachokifanya Dr. Samia ndicho ambacho alikifanya Dr. Magufuli, na watu hawa walisimama wakazunguka katika taifa hili wakatafuta kura kwa pamoja. Huwezi kuwatenganisha na waziri mkuu wao yule pale Kassim Majaliwa. Ningetamani leo hii iwe ni siku ya mwisho ya unafiki wa viongozi na wanasiasa uchwara wanaopambana kuwatenganisha viongozi hawa. Mafanikio haya tunayoyasherehekea wote kwa sababu chama ni kimoja, serikali ni ya CCM na nyinyi wananchi mliipigia kura. Hii ndiyo kauli ya Paul Makonda ambayo ikazunguka kwenye mitandao ya kijamii, wapinzani Chadema wakaidiskasi kweli kweli. Kama unakumbuka, Chadema walikuwa wanamdisi sana Magufuli ya kwamba alikuwa ni dikteta, hivyo Paul Makonda kuzungumza hivyo, wanaamini ya kwamba hiki alichokiongea Paul Makonda ni uhalisia. Huwezi kumtofautisha Rais Samia na Magufuli, yaani wote ni wale wale, na imekuwa ni gumzo kweli kweli kufuatia hiki. Kwa upande wake Twaha Mwaipaya ameandika, mtuhumiwa wa mauaji amepewa tena fursa ya kukontrol bunduki. Naona Rais Samia zile 4R amefungia maandazi. Hiki ndicho alichokiandika Twaha Mwaipaya. Lakini pia ni wengi ambao wameandika mambo mbalimbali baada ya Paul Makonda kupelekwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini kubwa zaidi wakiamini kwamba kauli ya Paul Makonda imemponza, bila kumsahau Kigogo 2014 naye ameandika mambo mengi mno, lakini kubwa zaidi akifurahia Paul Makonda kuondolewa katika nafasi yake na kuletwa katika nafasi hii ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Kupitia akaunti yake ya Twitter ambayo anaitumia Kigogo 2014 ameandika pia mambo mengi, lakini kubwa zaidi amefurahia hiki ambacho kimetokea. Ameandika Kigogo 2014 kufuatia hiki ambacho kimetokea. Jicho letu limeona wakati watu wanatazama mabadiliko ya wakuu wa mikoa, uteuzi wa mawaziri na tukio la kutisha la kufumuliwa mshono kwa Makonda, sisi tumeona mbali sana. Kati ya watu wanne hawa wafuatao kuna katibu mwenezi na itikadi CCM, naibu katibu mkuu wa CCM. Paul Makonda akiandika hapa ya kwamba kuna hawa watu wanne ambao wapo hapo, akiwemo Amos Makalla, mmoja wao anakwenda kuwa katibu mkuu, lakini pia mwingine wa itikadi na uenezi. Kigogo ameandika tena, Makonda ilikuwa ni project ya watu wajinga na wametumia muda na hela kufanya ujinga. Finally watu wenye akili wameshika chama na wanafanya mambo kama watu wenye akili. Sasa tukikuambia Bashite, watu wanaokushauri ni wajinga na PR zenu za kitoto Haya, kiko wapi? Uganga na ulozi umefeli mara ya pili hii kwenye historia yako ya kisiasa, unagusa wateule, unakwenda na maji. Hesabu 23 mstari wa 23. Hicho ndicho alichokiandika Kigogo 2014, lakini upinzani wameandika mambo mengi, na ikumbukwe wakati Paul Makonda akiteuliwa kuwa katibu wa UENEC, uenezi na itikadi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, alifanya ziara hapa nchini Tanzania na kuzunguka mikoa mbalimbali na kuibua madudu na maozo mengi mno, lakini pia akitatua kero za wananchi ambao wengi walikuwa wakionewa, kudhulumiwa. Paul Makonda amewasaidia wengi mno, lakini ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na wengi wakitaja sababu ya Paul Makonda wakidai ya kwamba ameshushwa cheo kwa sababu ya kauli yake ya kusema huwezi kumtofautisha Rais Samia na hayati Magufuli. Nini maoni yako? Naungana na yote haya ambayo watu wamekuwa wakiandika kwenye mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Uhuru Media.